Kasongo, wewe unasema ngoja kidogo.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya vuta ni kuvute na ghasia ambazo zimeshuhudiwa kwenye mazishi ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua siku ya leo kule Murang'a County, Rigathi Gachagua ameonelea ni vyema baada ya hiyo hafla kuingia ground ili kuendelea kuzungumza na supporters wake, na ameamua kuelekea kule Githurai. Jioni ya leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amepata fursa nyingine ya kuzungumza na wale supporters wake ambao walikuwa wamemiss. Imekuwa ni kipindi kirefu watazamaji wangu bila Rigathi Gachagua kujitokeza pale ground na kuendelea kujipanga vile ambavyo watakuja kumuondoa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi pale mwaka wa 2027. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo, kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya ni huyu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, haikwenda vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anatarajia. Kwa kumwimpeach Rigathi Gachagua, walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa, Rigathi Gachagua hatokuja kusikika tena, lakini kwa mshangao wa William Samoei Ruto na viongozi wa UDA wamekuja kugundua ya kwamba walifanya makosa moja kubwa. Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na hapa kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, walifanya makosa kubwa. Yule Rigathi Gachagua ambaye walimuondoa kwa aibu, walimfurusha kutoka kwa serikali, ndio huyo huyo Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi amepata asilimia kubwa ya wafuasi pale Mlima Kenya kumliko William Samoei Ruto na hata kumliko kiongozi yoyote ile ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Siku ya leo watazamaji wangu, ungeweza kujionea wewe mwenyewe. Unajua huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yeye hahitaji kulipa mtu yoyote ahudhurie mikutano zake. Yeye watu wanajitokeza kwa hiari yao, anakubalika pale ground. Yaani yeye ni kiongozi ambaye kukumbana na upinzani pengine tu goons wakuwa wamepangwa wakuje kuvuruga mikutano zake, lakini Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye sasa hivi amekuja kupata uaminifu kwa wananchi, amekuja kupendwa na wananchi kwa msimamo wake wa kuendelea kuzungumza ukweli, kuendelea kusimama na wananchi wakati wanapitia kipindi kigumu chini ya utawala wa Rais William Samoei Ruto. Nataka nikupeleke pale ground watazamaji wangu muweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa United Opposition wamepokelewa kule Githurai ambako wamemalizia siku yao ya leo na ziara zao za kisiasa kuendelea kujipanga. Huu ni mwaka mpya wenye mambo mapya, lakini jambo kubwa ni kuendelea kuungana, kujitayarisha kuingia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Hebu tuone vile Rigathi Gachagua amepokelewa kwenye huu mwaka wa 2026 kwenye siku yake ya kwanza leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Je, pale ground mambo yako vipi? Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ngaisha, si ndio? Tutatoa mtu huko Disemba, huko Januari mwaka ujao. Mwaka huu ni wa kutengeneza chama, kuunda chama cha DCP na kutafuta marafiki. Nitaenda pwani nitafute marafiki. Mnajua juzi DCP chama mpya tumesimamisha mtu Narok, tukanyoa Kasongo, tukachaguliwa DCP pale Narok. Hapa Nairobi Kariobangi mtu ya DCP, huko Western mtu ya DCP. Chama chetu kiko na umaarufu, ni chama cha kimataifa. Na hapa Ruiru nataka ikuwe bedroom. Nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Na mimi niambie Kasongo, wewe unasema ngoja kidogo, inajengwa maji na na serikali, lakini wewe Kasongo, wacha tuangalie track record yako katika miaka 3. Track record yako ni kuua vijana ya Gen Z. That is your track record. Number 2, Kasongo, your track record masomo. Track record yako ni kuharibu mambo ya matibabu. Track record yako ni kuiba pesa ya e-Citizen. Track record yako ni kuharibu mambo ya majani chai. Track record yako ni uongo. Ati unaambia watu ati utajenga barabara ya ghorofa hapa. Ni uongo, si uongo?
Sisi hatuhitaji pesa, hatuhitaji barabara ya ghorofa saa hii. Tunataka utoe pesa watoto wetu wasome. Tunataka ununue dawa kwa hospitali. Sasa hiyo barabara unasema utajenga, ukiua watoto upige risasi kwa mguu, nani atapitia hiyo barabara? Kasongo ni muongo si muongo? Huyu mtu track record yake ni umwagaji wa damu. Amemwaga damu ya Gen Z, ameteka vijana nyara, amesema wengine wapigwe risasi kwa mguu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameiba nchi, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline. Huyu mtu track record yake ni ya kuharibu Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Niko hapa na kijana yangu yule ambaye alisema atanyoa Kasongo akienda nyumbani, Senator wa Nyandarua John Methu.
William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA kuja kumdhibiti Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, katika video ambayo nimewaandalia hapo awali mmeweza kujionea ile vuta ni kuvuta ambayo imeweza kushuhudiwa kwenye ile hafla ya mazishi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na viongozi wengi kutoka kwenye upande wa UDA, kutoka kwenye upande wa United Opposition, wote walikuwa wamekuja pale ili kupeana heshima zao za mwisho. Lakini unaona mambo ya two term hayawezi yakakubalika kabisa pale kwenye maeneo ya Mlima Kenya. Viongozi wa UDA wanaendelea kukataliwa, wanaendelea kukua heckled. Yaani William Samoei Ruto sasa hivi amewafanya mpaka viongozi wengine kutoka pale Mlima Kenya wakaanza kukataliwa na watu wa nyumbani kwa sababu wanaonekana kama wasaliti. Kueneza kusupport agenda za serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi pale Mlima Kenya ni jambo ambalo linazidi kuwa ngumu. Na unaona sio mara kwa mara hao viongozi hawajakuwa hawajitokezi kufanya mikutano zao kwa sababu wanajua yale mambo ambayo yako pale ground. Ground sasa hivi imesema one term, na one term ni kumaanisha kwamba Ruto must go, Ruto ataenda nyumbani mwaka wa 2027. Lile eneo ambalo William Samoei Ruto alikuwa analitegemea sana na lilimsaidia kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 ndio hilo hilo eneo ambalo sasa hivi limemgeuka. Na pale mwaka wa 2027 sidhani kana kwamba hata atapata nusu ya zile kura ambazo alikuwa amezipata kutoka pale Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Tayari maji yamemwagika na yakimwagika hayazoleki. Watu wamefanya maamuzi ya kwamba enough is enough. Sisi hatuwezi kukubali kupatia msaliti kura zetu. Hatuwezi kukubali kiongozi ambaye hataki kufanya kazi na viongozi wetu kutoka hapa Mlima Kenya. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mwaka wa 2027 tunapoelekea mwaka kuhusiana na huu mwaka wa 2026, vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kupokelewa pale ground. Je, mnaona kweli hapa William Samoei Ruto atatoboa kumdhibiti Rigathi Gachagua kwenye uchaguzi ujao akiwa pamoja na the United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla hajatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.